Sana. Sio kama kuna tetesi au kuna uwezekano, ni hatuchezi. Ndio maana nikana kuonesha alama ya hatuchezi. Tushapoteza matumaini na mtu ambaye tunaenda kuongea naye, bodi ya ligi na TFF tumepoteza nayo imani. Sasa sisi tukaongea naye nini? Aka tunajua kabisa kitakachofuata ni nini. Majibu yametoka, yeye tayari huko anataka kupanga tarehe. Aliambiwa apange tarehe. Tunapoingiza masuala ya busara tunaharibu mpira, kwa sababu tutaendelea na hizo busara mpaka lini? Nia ndo tunaoguswa na mpira kuliko mtu yoyote. Mpira upo kwa ajili ya washabiki na wanachama na sisi watu wa mpira, sio TFF, sio bodi ya ligi, sio Simba, sio Yanga, sio nani. Mpira upo kwa ajili yetu sisi. Sisi mechi yetu ilishaisha. Tunahitaji tucheze mechi tatu zilizobaki, tukichukua ubingwa ni wa kwetu kwa mechi zetu tatu. TFF wanawalea Simba, TFF wamewakumbatia Simba. Sasa sisi wana Yanga hatuwezi kuwa tayari. Sisi Simba na Yanga ni watani wa jadi, hatuwezi kumuona mwenzetu anapendelewa sisi tukubali leo hii. Lakini Simba tunaona anapendelewa kwenye mechi, yani goli la ajabu au uamuzi wa ajabu unawanufaisha Simba moja kwa moja, unakuta ndo goli hilo hilo. Kimfano mechi ya juzi tunashuhudia Simba imeshinda mechi ile kwa sababu ya refa. Umechafuka sana, unanuka, umeoza mpira wetu umeoza. Na cha ajabu sasa unaonekana katika mechi za timu moja tu. Simba tu akicheza ndo utasikia nchi tayari kelele, kwa sababu vinaonekana waziwazi. Watu wanabebwa waziwazi, watu wanaonelea timu ndogo waziwazi. Sasa unadhani Feisal Salum Feitoto atapenda shida? Wewe uone kujitia upande wa pili ni shida? Timu kila siku inalaumiwa yeye. Timu kila siku wanafanya mavitu ambavyo hata Mungu hayampendezi. Yeye atakuwa tayari kwenda kujiunga na hiyo timu? Mbona mnataka mumzeeshe mapema Feisal? Mnataka muende kule mumpe mizigo mizito azeeke mapema? Njoo nyumbani baba, njoo uenjoy nyumbani.
Yes, karibu ndani ya 69 Sports na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambako hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi, ligi kuu Tanzania bara inaendelea, lakini Young Africans wametoa msimamo wao baada ya majibu kutoka CAS na wamesema kwamba wao msimamo wao upo pale pale na inasemekana hawatapeleka tena timu uwanjani hata kama shirikisho la mpira wa miguu nchini kwetu Tanzania TFF ikipanga tarehe mpya ya mchezo namba 184 dabi kati ya Young Africans dhidi ya Simba. Mbele yangu hapa nipo na Baraka Yanga, shabiki na mwanachama kindakindaki wa Young Africans. Baraka, habari yako?
Mi habari yangu niko poa kabisa, niko vizuri na nimezidi kuwa vizuri kwa sababu klabu yangu leo imenifurahisha, na hii ndio Yanga ninayoijua mimi. Kitendo cha kuona tunaishi katika misingi yetu kama wana Yanga, kuwa na misimamo mikali kwa ajili ya kujenga soka letu na kwa ajili ya kuimarisha soka letu na kwa ajili ya kulipeleka mbali soka letu. Mimi nafurahi sana. Sio kama kuna tetesi au kuna uwezekano, ni hatuchezi. Ndio maana nikana kuonesha alama ya hatuchezi. Na hao uliowataja TFF na bodi ya ligi hatuwataki. Ndio wanaosababisha haya yote, hatuwataki. Tangu miaka hii yote hii. Sawa, wapo madarakani. Sijui umeelewa? Yanga tulikuwa tuna struggle sana. Tunapambana sana, vifua vya uongozi wa Yanga vimejaa mambo mengi. Ila tulikuwa tunapiga moyo konde, tunataka kwanza tuendelee kwenda mbele. Sijui umeelewa? Lakini imefika hatua inabidi tuongee, na ubaya na wao wenyewe wameshindwa kuliweka wazi. Sasa wameshindwa kulificha, wameamua kuliweka wazi. Yaani wanabeba, wanaopendelea, wanahujumu ligi waziwazi. Sasa hiki kitu Young Africans hatuwezi kukubaliana nacho. Na ndio maana tumekuja tunawaambia hatuchezi. CAS wametuambia turudi tuliongee, lakini tumegundua kwamba kuna rule of bias. Sawa, tayari sisi tushapoteza matumaini na mtu ambaye tunaenda kuongea naye, bodi ya ligi na TFF tumepoteza nayo imani. Sasa sisi tukaongea naye nini? Aka tunajua kabisa kitakachofuata ni nini. Majibu yametoka, yeye tayari huko anataka kupanga tarehe. Aliambiwa apange tarehe. Mbona alipopelekewa maombi kwa Young Africans malalamiko ya kujibu? Lakini habari ya tarehe wa kwanza kupanga tarehe, maana yake tayari sio kwetu, anatuonesha kabisa hatuna imani naye. Sasa sisi wa nini kwenda kukaa naye meza moja? Tunakaaje naye meza moja? Ndio maana tumewaambia tu iko wazi, hatutaki kupinda pinda, hatuchezi.
Kwa msimamo wenu upo pale pale. Unaliona hili Baraka likienda kuisha kwa namna gani, ambavyo ukitazama ligi yetu tangu ilivyoanza mpaka hivi sasa hapa ilipofikia, watu wengi wametoa pesa nyingi na uwekezaji mkubwa umefanyika. Kibusara na hekima zako kama shabiki na mpenda soka hapa nchini kwetu Tanzania, nini kifanyike?
Ujue katika maisha ya soka ndio maana kukawekwa taratibu, sheria na kanuni. Maana yake nini? Soka linabidi liongozwe kwa misingi ya sheria, kanuni na taratibu. Sawa? Tunapoingiza masuala ya busara, tunaharibu mpira kwa sababu tutaendelea na hizo busara mpaka lini? Kuna timu ndogo ndogo huku chini. Leo hii nikafanyiwa Young Africans. Haya, kuna hawa nani Namungo, kuna Mashujaa, kuna KMC, watatetewa na nani kama bila Young Africans kupaza sauti na kukomalia kwamba hiki kitu inabidi kisiendelee? Ndio maana sisi tunasema hatuchezi, lakini kwa malengo mazuri ya soka letu liendelee. Sisi tumekuwa na guts za kusema hivi kwa sababu moja, tunaamini serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni serikali ambayo inasapoti sana mpira na michezo. Tumeshuhudia mpaka ngumi anasapoti mama yetu Samia Suluhu Hassan, lakini pia tumeshuhudia viongozi wake wa chini wanafanya kazi kubwa katika soka letu. Sasa lengo lao ni kulifanya soka letu liendelee kwenda juu, liendelee kupaa zaidi. Sasa wao wanapojaribu kufanya vitu ambavyo vinajaribu kulikwamisha au kulididimiza soka letu, lazima sisi tulikemee. Sisi ndio wenye soka wa Tanzania, ndio tunaoguswa na mpira kuliko mtu yoyote. Mpira upo kwa ajili ya washabiki na wanachama na sisi watu wa mpira, sio TFF, sio bodi ya ligi, sio Simba, sio Yanga, sio nani. Mpira upo kwa ajili yetu sisi, na sisi ndio inabidi tuukemee, sisi inabidi tuusemee mpira, sio umeelewa? Kwa hiyo tunawaambia kitu kimoja, haya tunayofanya Young Africans ni kwa ajili ya maendeleo ya soka letu. Hatuchezi, maana yake tunashinikiza ya kuwa viongozi waliokabidhiwa au waliopewa dhamana ya kuongoza mpira wetu wameshindwa, wameonesha waziwazi wameshindwa, wamekumbatia timu moja, wameamua kuibeba timu moja na kuamua kuilazimishia ubingwa, sio kwa uwezo waliokuwa nao, hapana, ni kwa sababu ya kutumia nguvu. Huo ni uongo. Young Africans amechukua vikombe vilivyopita kwa sababu ya uwezo, sawa, kwa quality ya wachezaji alikuwa nao, uwekezaji uliofanywa na viongozi, nguvu ya mashabiki, support tunayotoa. Lakini hawa wanataka kuchukua ubingwa kinguvu, wanataka kutupokonya ubingwa, maana mpaka sasa hivi sisi ndio mabingwa. Sasa sisi hatupo tayari, si umeelewa?
Ligi bado.
Lipi?
Ligi kuu Tanzania bara bado inaendelea.
Ligi kuu bado tumebakisha mechi tatu sisi. Tumebakisha mechi tatu.
Mtakuwaje mabingwa wakati mechi moja mtakuwa hamjacheza?
Mechi ilishapangiwa tarehe na ikuchezwa kwa shauri zao na kwa haja zao na kwa mapendekezo yao. Sisi haituhusu hiyo. Sisi mechi yetu ilishaisha. Tunahitaji tucheze mechi tatu zilizobaki, tukichukua ubingwa ni wa kwetu kwa mechi zetu tatu. Wakiamua kufanya na ujua wao wafanye. Young Africans tupo tayari kwa lolote lile.
Mpo tayari kwa lolote?
Kwa lolote lile. Kwa lolote tupo tayari, kwa sababu hatuwezi kuyaona mambo madudu kama haya yanaendelea. Marefa wanaochezesha mechi za Simba wanaibeba Simba kupindukia. Yaani kipindi ambacho hao jamaa wanazurura huko kimataifa, kulikuwa hamna penalti za ajabu hapa, tulikuwa hamna kadi nyekundu hapa, kulikuwa hamna manakika ya nyongeza ya ajabu ajabu, lakini wamerudi tu, vilio vimeanza tena, kadi nyekundu, penati mbili mbili uwanjani mpaka tatu, si umeelewa? Marefa wale wale hawabadilishwi, dakika lukuki zinaongezwa bila sababu za msingi. Maana yake nini? TFF wanaona kinachofanyika kwa marefarees na wao ndio marefari wako chini yao, lakini wanashindwa kuongea chochote. Marefa baada ya kufungiwa au kupewa onyo au kupewa adhabu, ndio kwanza wanaendelea kupangiwa wale wale. Tunashuhudia Kayombo, tunamshuhudia Chief nani yule nani Smart yule Jeff Smart, sijui Jeff Smart. Nani Jafet Smart anapangiwa tena mechi ya Simba kati ametoka kuihujumu Namungo mechi tatu, magoli nini penalti tatu ndani ya mechi moja na kadi nyekundu. Tunamshuhudia huyu Kayombo amefanya vibaya mechi na Namungo, amefanya vibaya mechi na Tabora, amefanya vibaya mechi na nani na Mashujaa, amefanya vibaya mechi na Koso, lakini tena mechi refa huyu huyu amepangiwa tena mechi ya leo anaenda kuchezesha na JKT. Maana yake nini? TFF wanawalea Simba, TFF wamewakumbatia Simba. Sasa sisi wana Yanga hatuwezi kuwa tayari. Sisi Simba na Yanga ni watani wa jadi, hatuwezi kumuona mwenzetu anapendelewa sisi tukubali, sisi umeelewa? Kwa hiyo kinachoendelea hatuwezi kukibadilisha mpaka Yanga tuwe na misimamo mikali kama hii. Ndio maana tunawaambia hatuchezi, kwa sababu bodi ya ligi na TFF hatuna imani nao, hatuwataki waongoze soka letu.
Lakini ukiwasikiliza upande wa pili kwa watani zenu wekundu wa Msimbazi Simba, na wao wanalia vilio kama ambavyo nyinyi mnalia. Wao wanalia pamoja na udhamini ambao umezaminiwa na mwekezaji wenu.
Haya, tunasema udhamini. Udhamini unaruhusiwa uruhusiwi?
Kwa mujibu wa kanuni unaruhusiwa.
Unaruhusiwa. Sasa wao wanapiga kelele nini? Una wao si wadhamini kama ni hivyo?
Wanasema match fixing.
Match fixing ipi? Mechi za Yanga zinaonekana, quality ya wachezaji wa Yanga wanaamua mechi inaonekana wazi. Hakuna penalti za ajabu. Si umeelewa? Hakuna magoli ya ajabu. Goli ukiona goli limetokea la sintofahamu, Yanga kashashinda goli 4 5. Yaani maana yake wewe ushafungwa tu. Wanaongea goli la mkono lile la Baka. Yanga anashinda, kashashinda goli 4, anapata goli lile la 5. Lina manufaa gani?
Leo hii lakini Simba tunaona anapendelewa kwenye mechi, yani goli la ajabu au uamuzi wa ajabu unawanufaisha Simba moja kwa moja, unakuta ndo goli hilo hilo. Kimfano mechi ya juzi tunashuhudia Simba imeshinda mechi ile kwa sababu ya refa wakati na refa wa nini wa pembeni, sawa. Sasa vitu kama hivyo kwa Young Africans huwezi kuviona, na pia tunaumia kwa sababu Young Africans watakapofanya kitu tu hata kiwe kidogo, TFF na bodi ya ligi wanakuwa wakali sana. Tumeshuhudia msemaji wetu amefungiwa bila sababu za msingi, lakini makosa haya aliyofanya msemaji wetu na yeye msemaji wa upande wa pili amefanya hayo hayo, ila wakwetu amefungiwa na faini juu. Tukawaambia haina shida, tutachangia faini, tukachangia faini, tukawalipa hela yao. Msemaji wetu yupo kazini kama kawaida, anaendelea kazi. Maana yake nini? Wameamua kuwa upande mmoja. Kinachotokea kwa upande wa Yanga chochote kimekuwa tayari kwao ni sumu, lakini kinachotokea huku wanaona fresh. Sisi hatupo tayari kwa hilo. Tunaiambia serikali yetu, wana Young Africans ni wadau namba moja wa amani ya nchi hii, lakini tunapoona kitu hakiko sawa katika soka letu, hatupo tayari kuvurugiwa amani katika soka, na ndio maana tunapambana kuhakikisha soka letu linabaki katika misingi ya sheria, taratibu na kanuni.
Ndio. Kuna kauli ambayo hivi sasa inaendelea katika mitaa mbalimbali ama vijiwe mbalimbali vya kahawa, lakini hata pia ukitazama katika mitandao ya kijamii wanasema mpira wetu ni mchafu.
Umechafuka sana, unanuka, umeoza. Mpira wetu umeoza. Na cha ajabu sasa unaonekana katika mechi za timu moja tu. Unaonekana katika mechi za Simba tu akicheza ndo utasikia nchi tayari kelele, kwa sababu vinaonekana waziwazi. Watu wanabebwa waziwazi, watu wanaonelea timu ndogo waziwazi, marefa wanakosa kufanya maamuzi sahihi waziwazi, tena kwa makusudi. Refa anaenda kuweka penati, rafiki yangu hajui hata kilichotokea. Yani anakimbia tu. Yani yupo huku katikati kashaweka kati yani. Jamani, mpira gani huo? Linesman anamwambia mchezaji, "Oya, hakikisha unaingia kwenye box, ukijiangusha tu tuta." Wazi wazi vinaonekana. Dunia sasa hivi ni ya teknolojia ya uwazi, ukweli na uwazi. Si umeelewa? Na ndio maana tunajivunia sasa hivi. Nchi yetu ina uhuru wa kuongea. Kipindi hicho ilikuwa huwezi ukakaa ukaongea vitu kama hivi, lakini Mama Samia Suluhu Hassan ametengeneza uhuru wa waandishi wa habari, uhuru wa sisi tunaoongelea masuala ya habari, nini ya michezo, tuna uhuru wa kuongea. Ndio maana tunaweza kuongea chochote, ili mradi tusimtukane mtu wala kumzalilisha mtu, si umeelewa? Lakini kukosoa, kurekebisha na kudai kwamba hiki kitu hatukitaki, tuna haki, na mama yetu Samia Suluhu yuko Hassan anatulinda kwenye hili, tuna amani.
Ndio.
Hey.
Baraka, kuna tetesi ambazo zinaendelea hivi sasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii tukielekea mwishoni mwa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mchezaji Feisal Salum Feitoto anahusishwa na klabu ya Young Africans kurejea, lakini pia anahusishwa na wekundu wa Msimbazi Simba.
Ngoja nikuulize kitu kimoja. Wewe unapenda shida?
Kuna mtu anapenda shida.
Hakuna mtu anayependa shida. Sasa unadhani Feisal Salum Feitoto atapenda shida? Wewe huoni kujitia upande wa pili ni shida? Timu kila siku inalaumiwa yeye. Timu kila siku wanafanya mavitu ambavyo hata Mungu hayampendezi. Yeye atakuwa tayari kwenda kujiunga na hiyo timu? Anaacha watu ambao wamenyooka, wamewekeza uwanjani, wamewekeza kujizatiti katika masuala ya kisoka. Sijui umeelewa? Tuna uwekezaji mzuri. Sawa? Wachezaji wanalipwa vizuri, wanaishi vizuri. Sijui umeelewa? Tuna mashabiki bora. Nani mchezaji gani ambaye atamani kuja kujiunga na Young Africans? Kumbukeni Feisal, Young Africans ni nyumbani kwake jamani. Sijui umeelewa? Young Africans Feisal ni kwao. Yaani pale ni nyumbani. Sijui umeelewa? Ugomvi wa ndugu usiingilie. Ugomvi wa ndugu usiingilie baba. Feisal na Yanga ni damu damu. Sijui umeelewa? Sisi tukisema baba mtoto njoo nyumbani, dakika moja hiyo hiyo anakuja nyumbani, anapewa mshahara mnono, anapewa signing fee ya kibabe, anapewa sehemu ya kukaa kibabe, anapewa usafiri wa kibabe, tunamtafutia na jiko.
Hali tena ugali na sukari.
Tunamtafutia jiko. Na alisema oh, sijui sukari, sijui sukari, sijui sukari.
Hali ugali na sukari.
Ah, zile unajua maneno ya hasira tu. Yanga unaweza kupata sukari jamani. Zile ni maneno fulani, kuna vitu viko sawa vimeshapita.
Ila kuna kipindi fulani mlionekana kama mashabiki kuto kumuunga mkono alivyohamia Azam FC, mlikuwa mnamzomea katika baadhi ya mechi. Vipi akirejea sasa?
Hiyo ni kawaida kwa mashabiki, kwa sababu mashabiki tuko tofauti. Kuna washabiki na kuna wapenzi wa mpira. Watu wa mpira hatuwezi kumsomea Feisal. Mimi sijawahi kumzomea hata siku moja Feisal Salum, na wale wenzangu wote ambao wanaujua mpira kweli kweli hawawezi. Lakini kumbukeni tupo watu wa aina nyingi. Kuna watu wametoka mikoani, kuna watu hapa hapa Dar es Salaam hawajawahi hata kujua mpira, sasa hivi ndo wanajaribu kuongelea mpira. Si umeelewa? Kwa mtu kama huyu kumzomea Feisal ni kawaida, na hata Feisal mwenyewe anajua, lakini watu wa mpira hamna hata mmoja anaweza kukosoa kitu kama hicho. Ase ametoka Van Persie kutoka Arsenal amehamia Manchester United na watu wanaruka naye tu fresh sembuse nani? Sio kweli. Kwa hiyo mimi nawaambia ugomvi wa ndugu acheni. Feisal kwao ni nyumbani pale.
Yani Young Africans pale ni nyumbani kwao, katika sehemu ambayo Faisal atacheza kwa utulivu, kwa amani na kwa mapenzi yote ni Young Africans, na tumemwandalia utukufu wake.
Kwa Simba sawa.
Wasawa hawana uwezo bwana kumchukua Faisal Salum bana, kwa sababu wao atakaotangaza wao mimi napanda mara mbili yake. Si umeelewa? Na kuna muda pesa haitumiki. Kuna muda watu wanaangalia wewe kule timu kama ile unaenda kucheza timu ambayo kila mtu anaiongelea vibaya. Wewe una kweli Faisal akacheza na Mutale, akacheza na Barua, Faisal akacheza na Awesu, Faisal akacheza na nani hawa kina nani Kibu. Jamani, hebu acheni, mtu anaacha kina Pacome Zouzoua, anaacha kina Khalid Aucho, anaacha kina Mudathir Yahya, anaacha kina nani, kina Prince Dube, anamwacha kina Pacome, anaacha Stephane Aziz Ki, Clement Mzize, kweli akajiunge kule rafiki yangu. Jamani, nanyi angalieni bwana, ataenda kuvaa mizigo kama aliyotoka kuivaa Azam ikamshinda. Kwa hiyo hayuko tayari mtoto watu sasa hivi anataka acheze mpira kwa kuenjoy. Mbona mnataka mumzeeshe mapema Faisali? Mnataka muende kule mumpe mizigo mizito azeeke mapema. Njoo nyumbani baba, njoo uenjoy nyumbani. Hey, pale kwetu akija na enjoy.
Nyumbani kumenoga.
Si umeona Chama? Chama kule alikuwa anacheza kama mbwa, anatumikishwa kama mbwa. Ila muangalie Chama Young Africans. Anacheza anapojisikia yeye. Yaani leo anacheza, kesho hachezi, kesho kutwa hachezi. Yaani anacheza kifaza. Hiyo utaikuta Yanga. Na kwa nini? Kwa sababu tuna wachezaji wengi wenye quality kubwa na daraja kubwa. Kwa hiyo ile tabia ya kumtegemea mtu mmoja Young Africans haipo. Ndio maana wachezaji wanavutiwa kuja Young Africans, hawaumii sana, hawapati majeruhi mara kwa mara, hawachoki sana. Na kingine, kupata mke rahisi Yanga. Sasa je, wewe ni Mobeto? Azizi angempata Mobeto asingekuwa Yanga. Sasa nenda kaangalia wanawake wa wachezaji wao huko. Ambiance pale.
Ndoto.
Yaani pale ndo kwao.
Baraka, tumalizie na hili. Siku ya jana kupitia katika mitandao mbalimbali ya kijamii kulikuwa kuna taarifa ambayo inaenea kwamba huenda msimu unaofuata Mohamed Dewji Mo na yeye akadhamini timu 10 ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Sisi kama watu wa mpira sasa, sisi kama wapenda soka, sisi hivyo ndo tunavyotaka. Sawa, mwenzako akifanya hapa, pambana ufanye hapa, sio upambane hiki alichonacho akipoteze. Ndio maana Tanzania au Afrika tunafeli. Mwenzako amepata laki moja, wewe unataka akose ili wewe uje upate 50,000, si akili ya kipumbavu. Akipata laki, imarisha juhudi zako, kuwa na juhudi wewe upate 200,000. Kwa kama kaamua azamini hata timu zote, hata kwetu wewe njoo.
Lete mzigo.
Wewe njoo lete mzigo kama unaweza, wewe njoo. Kuna mwamba anaitwa GSM pale. Kama una uwezo njoo pale gonga hodi Jangwani. Si hatuna noma. Sisi Yanga pesa mbele. Mwenye GSM anakubali, anajua kabisa hapa Jangwani hii familia. Yaani hapa tunakula watu. Unatoa pesa, unapata, una enjoy. Angalia GSM, watu wanakunywa maji ya GSM kama, yani maji yanavyonywa ya GSM kama vile kufuta hewa. Jibusi imetoka, watu wanajibustika tu huko. Sijui umeelewa? Yaani angalia vitu kama hivyo. Sasa wewe nani sasa hivi ukaenda kumnywesha mavitu ya ajabu ajabu huko na maji ya ajabu ajabu, nani anajua?
Shukrani sana bwana.
Mimi nakwambia Yanga kubwa, na Yanga ndio wakubadilisha soka la Tanzania, na hatutochoka, hatutokata tamaa, ili mradi serikali inatusapoti, ipo nyuma yetu. Hatutoacha kuongelea mpira wetu kwa ajili ya kuubadilisha na kuujenga mpira wetu.